Yeah, Mother told you, hatukai kitako. And yet we don't want to delay the process because we're also aware William Ruto may want this thing prolonged mpaka ikimaliza 2026 waseme songesha uchaguzi to 2032. It will not happen. Kenyans everywhere have come to realize what it means to have true freedom of speech. They were chanting without any of us even prompting them, the famous Ruto must go. So they were saying that everywhere. And that is a freedom of speech expression. So nobody should ever try to curtail that. So number one, kuwashukuru sana watu wa Bomet kwa vile walijitokeza kwa wingi, tena kwa njia ya ajabu, na vile wali express themselves kuonyesha kwamba Kenyans are having the same problems, high cost of living, watoto hawaendi shule, kuna problem ya SHA na SHI everywhere. So we wanted to say that to thank the people of those three counties of Nyamira, Bomet and Narok. Na pia kuongeza hapa, wakati sister amesema statement kwa niaba yetu sisi zote, this thing about Nairobi River, yani tayari wanataka kusongesha to 60 meters kutoka kwa high point, wanasema 60 meters and then another 6 meters on the other side, a total of 120 meters, na wanasema kule watajenga high cost houses. Just imagine. So these are the things we are saying. The proper way ni pawe na proper public consultation with full involvement of National Assembly, even if there's a cabinet memo, but that this matter, we now realize, is aimed at displacing populations ambao wanajua watawapeleka nyumbani wakiitisha uchaguzi, waanze kutoka Kawangware kwa bomolea mpaka Mukuru kwa Njenga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Wakenya wako macho, lakini sasa hivi watu wa Gikomba wamepata afueni, Wakili Njiru amepata a court order stopping those illegal evictions, and we hope that the city county will abide by that court order, at least for once. Thank you. Whether or not we have faith is actually overtaken by events. That's why we are watching. You see the process that we went through, for example, to get included only one name of Ambassador Koki Muli, the kind of mud we were dragged through. And we said we cannot afford to wait. Let us see the product they come up with. And you know the principle of consultation and concurrence will apply at the level when they have forwarded the 9 names to the president. Okay? Sorry. Sorry, Njiru. I might actually give him the floor. That is when the principle of consultation and concurrence will apply, because 2 names will be taken to President William Ruto for selection as the chair of IEBC. Now that is where then they must consult with us. And another, is it 9 names? Yeah, 9 names will be sent to him for selection of 6 as IEBC commissioners. Again, we must be involved. Umesikia kwa mfano hapa, huyu mama anaitwa Joy Mdivo kwa mfano. Yeye uhakika hawezi akiingia huyo kama mwenyekiti kwa mfano, huyo ni Ruto. Ruto kabisa. Hatuwezi. Hey, jameni, one Chebukati was good enough at the time. We can't afford it. And the country cannot afford it. And the future generations are now saying, kipindi hiki, safari hii, ni Wakenya wajikomboe. Umuhimu mkubwa sana. Na sisi hatutakaa kitako tu na kungojea uamuzi wa pande moja kutoa list ya wale ambao watakuwa wameteuliwa kama wenyekiti ama mwenyekiti na pia wanachama wa tume ya IEBC. Kama alivyosema dada yangu Martha, tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu na hatutakaa tu tungojee. Kwa hivyo kwanza Awamu ya kwanza ni kwamba walifanya ma-interview ya wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti. Sasa wanaendelea na kuwa interview wale ambao ni makamishna, members wa tume yenyewe. Tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Na mimi mnakumbuka kwamba siku chache tu zilizopita niliandika barua nikamwandikia Mheshimiwa Raila na pia nikampa kopi Mheshimiwa William Ruto. Swala hili ni la sisi zote, haliwezi kuwa swala la upande moja, kwa sababu ukiwa ni upande moja basi Wakenya na dunia nzima itaelewa kwamba hii ni William Ruto Commission, na hiyo hatuwezi kuruhusu. So I hope I've answered your question. We will not just sit by, we are watching. We are watching, and it is good that, kwa mfano, tunatarajia kwamba the panel yenyewe inaweza ikasaidia Wakenya kusema fulani aliscore 80%, 70%, mambo kama hayo. Uwazi ni lazima liwe swala la uwazi ili Wakenya wajue kwamba wakijiandaa kwenda uchaguzi unaokuja, whenever that will be, watakuwa na imani kwamba hawa sio watu wa kununuliwa. Kumbukeni yaliyofanyika 2022 when my sister was a running mate ya Raila. Bado Wakenya wengi wana machungu, machungu yaliyoonekana wakati huo ni lazima yakomeshwe. Kipindi hiki, safari hii, we are not leaving anything to chance.